Subira huko kwa kwenu, tunatoka nje. Mgeni rasmi ameshafika ambaye ni Shehe mkoa wa Mbeya, na zoezi zima ambalo sasa hivi tunaenda kulifanya ufunguzi wa msikiti wetu litafanywa na mkurugenzi mkuu wa taasisi yetu ya Islamic Foundation Al-Akhi Muhammad Arif Nahdi, na baada ya hapo.
Leo ilikuwa ni rasmi Ijumaa ya kwanza, Ijumaa maalum iliyohudhuriwa na viongozi wetu wa taasisi hiyo. Kwa niaba yetu sisi, kwa mujibu wa ratiba, watatuongoza watu wafuatao kwa ajili ya kwenda kufanya uzinduzi pale mlangoni. Then baada ya hapo tutarudi hapa kwa ajili ya mawili matatu. Kwa hiyo naomba uongozi wote wa The Islamic Foundation waliotoka makao makuu wakiongozwa na Muhammad Arif Naji, huyu ni mkurugenzi wa miradi, pamoja na cabinet yake yote tutaiinua, lakini vile vile wakifuatana na shekhe wetu wa mkoa pamoja na kadhi wa mkoa, katibu wa mkoa na mzee Shirani mzee wetu na mzee Dadi Karim pamoja na kiongozi mmoja wa mtaa ambaye ni wa serikali, tuweze kwenda pale kwa ajili ya kufanya jambo la kukata utepe, ikiwa ni ishara ya ufunguzi wa msikiti wetu. Baada ya hapo tutarejea kwenye meza yetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna fatahna laka fathan mubina. Allahumma iftah lana bil khair. Allahumma iftah lana bil khair. Allahumma iftah lana bil khair. Allahumma barik hadha baytak. Allahumma barik hadha baytak. برحمتك يا ارحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Takbir.
Baada ya ufunguzi huu adhim, kama itahitajika ile nembo pale ionekane, wapige picha mtatuambia. Pigeni hiyo moja, alafu wasimame pale kwa ajili ya maandishi. Sasa kwenye picha hapo Sheikh Mikidadi na mimi hatutokuwepo, lakini kuweza kuingia ndani, makameramani waweze kutangulia mbele, kameramani wengine watangulie mbele. Mkurugenzi wa miradi wakiendelea kutembea na cabinet na wakimuongoza Sheikh wa mkoa, kwa sababu yeye hapa ni mgeni rasmi katika jambo hili. Anaonyeshwa msikiti wa kisasa kabisa wa hapa Mbeya, nadhani
Hii ndio hii moja. Watakuwa wanaosha maiti na maji ya moto. Inakuwa kama senta kamili sasa. Hata yale mafunzo ya kufundisha kuosha maiti inakuwa practical kabisa.
Baada ya kukata utepe, tuchukue nafasi hii ya kuweza kusomewa Qur'an tukufu Na mwalimu wetu wa hapa wa kituo hichi Ustadh Hanbal, naomba usogee hapa
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. صدق الله.
kutoka Igurusi, na mzee wetu mlezi wetu wa mashekhe wa hapa mjini pamoja na walimu wa madrasa, mzee wetu Alhaji Dadi Karim. Hicho cheo nilichokupa kizingatie. Tunatambua uwepo wako, tunatambua uwepo wa Sheikh Alfan Mas'ud Arriami, ni mwenyekiti wa Juvi Kiba na yuko ni msimamizi wa taasisi ya Istiqama. Asante kwa kuja. Tuna shekhe wetu Shekhe Mbwera, mkurugenzi wa Nuru Islamic Foundation iliyoko Rujewa. Karibu sana. Tunatambua
Ndugu zangu watukufu wa Islamu na wengine wote tuliohudhuria, kwanza kabisa tunamshukuru Allah tabaraka wa taala aliyetuwafikisha katika siku hii ya leo katika ufunguzi wa msikiti wetu, msikiti unaoitwa Wadhuha Ghalum Almazni. Nimepewa nafasi ya kutambulisha viongozi wa msikiti huu, lakini vile vile na viongozi wa serikali. Naomba nianze na viongozi wa msikiti, tukianza na mkurugenzi wa msikiti wetu huu ambaye ni Bwana Nahlel Karim.
mgeni rasmi hapo ni nani? Ni shekhe wa mkoa au huyu mkurugenzi wa Islamic?
Inshallah atusimame apungie mkono inshallah.
Huyu mgeni rasmi ni nani? Salamu alaykum. Wa alaykum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mwenyekiti msaidizi wa msikiti anaitwa Bwana Musa Rajab Kingo.
Njoo kwa hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Lakini tunaye katibu, inshallah katibu popote ulipo, Bwana Baki.
Sawa. Nimesema majibu ya risala. Mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimtambulishe Bwana Nadir, simama. Huyu ni mkurugenzi au mwenyekiti wa ujenzi hapa, alikuwepo hapa, ndo mwenyeji akisaidiana na kina Bwana Kambi wa Islamic Foundation. Lakini huyu pale msikiti wa Isanga ambako mimi ndo imamu, yeye ndo mweka hazina ile taasisi ya Dhinurain Islamic Foundation. Yeye ni mkurugenzi wa dawa kama Bwana Mikidadi alivyojitambulisha, na nimesoma naye huyu wa Dhinurain, lakini ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa BAKWATA. Sasa hii kitu Morogoro haipo, nimeona muichukue. Baada ya kusema haya, naomba nichukue nafasi hii sasa, mgeni rasmi, baada ya kusema hizo sifa zote nilizosema, tuweze sasa kupata neno la kutoka kwenye The Islamic Foundation, neno litakalotoa na Al-Akhi Muhammad Arif aweze kutupa neno maalum. Karibu.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi ningetoa mawili matatu tu, maana naona utambulisho uliambatana na maelezo mengi pia. Alhamdulillah. Kitu cha kwanza nataka kusema, mwenyekiti wa The Islamic Foundation kwanza alikuwa anaomba radhi kwa sababu amepatwa na dharura, alikuwa anataka kuhudhuria yeye mwenyewe hapa, lakini akapatwa na dharura. Kwa hiyo ningefikisha hizo salamu zake inshallah. Alafu swala la pili nitaka kusema na kuligusia kuhusiana na msikiti. Maeneo mengi alhamdulillah tumeweza kujenga misikiti na yote ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Na wasia wetu kwa wenyeji wa pale na wasimamizi ya kuwa ni hizo misikiti ziangaliwe, na ni nadra sana kupata msikiti wenye mradi ambayo una sehemu ya kuoshea maiti. Na tulipokuja hapa alhamdulillah, wenyeji wa eneo hili walikuwa tayari wanayo sehemu ya madrasa. Kwa hiyo hiyo ni moja katika neema, wamepata msikiti na wamepata madrasa, na Mungu inshallah atawafanyia wepesi na watafungulia mambo mengine inshallah. Naam, inshallah. Kwa hiyo mimi Sheikh wa mkoa, ningetaka tu kuwapa wasia tu wenyeji wa hapa na wakazi ya kuwa waangalie tu haya misikiti, kwa sababu sio kila siku fursa kama hizi zinakuja. Kuna maeneo mengine wanasubiria pia hawajapata, lakini ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu ya kuwa imekuja kujengwa hapa. Kwa hiyo imamu hapa na wasimamizi wa hapa, yaangalieni sana hizi nyumba za Mwenyezi Mungu, ni dhamana hii na ni dhima na ni amana kwenu nyinyi inshallah. Shukran sana.
Misikiti sio sehemu ya kuleta fujo na vurugu, bali misikiti ni sehemu ya amani, na taasisi ya The Islamic Foundation inasimamia vizuri misingi hiyo ya kudumisha amani katika nchi hii. Haya, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, naomba sasa ikiwa wewe kama ni mgeni rasmi uweze kutoa nasaha zako na hichi ambacho umekifanya, na umetenga muda wako na majukumu mengi, lakini hili nalo pia ni katika jukumu lako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ba'd. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah wala udwana illa ala adh-dhalimin wal aqibatu lilmuttaqin. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dah imamul anbiya wal mursalin Muhammad ibn Abdillah alayhi afdalus salatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi ulil mayamin wa ba'd. Ndugu zangu, uongozi wa BAKWATA wa mkoa uliopo, Mheshimiwa Kadhi, katibu wa wilaya na viongozi wengine, viongozi wa kiserikali wa eneo hili, Mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wa CCM wa kata wa tawi la Lumbila, mwenyekiti wa CCM wa tawi la Lumbila, katibu CCM tawi la Lumbila, kiongozi wa jumuiya ya wazazi ya CCM Balozi Tatu Chalamila, mjumbe wa serikali ya mtaa na viongozi wengineo, wageni wetu ambao pia ni wafadhili wetu waliotufadhili ujenzi wa msikiti huu, viongozi toka mkoani Morogoro, taasisi ya Tanzania Islamic Foundation, mkurugenzi wa miradi Sheikh Mohamed Arif Nahdi, mkurugenzi wa dawa Sheikh Mikidadi, mkurugenzi wa ujenzi Sheikh Luqman Arif Nahdi, Ustaz Kambi Abubakar, mwandishi wa TV Iman Ustaz Yusuf na wengine ndio mliofuatana nao, unajua hata dereva wamefuatana naye, viongozi wa msikiti huu, wenyeji wa eneo hili kwa ujumla, itoshe tu kwamba itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, awali yote ni shukurani, shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye ndiye aliyetuwezesha leo hii tukaweza kukusanyika hapa kwa pamoja kufanya hili ambalo tumelifanya hivi punde, ufunguzi wa msikiti wetu huu ambao unaitwa Masjid Wadha Ghalum Almazmi. Bila ya uwezeshwaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wazi kwamba hilo ambalo tumelifanya tusingeweza kulifanya. Kwa hivyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo, kama ambavyo tunamshukuru pia kwa kuwezesha ujenzi huo kufanyika. Bila ya Mwenyezi Mungu kuwezesha ujenzi pia usingefanyika. Ndugu zangu, nichukue fursa hii baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niwashukuru pia ndugu zetu kutoka Morogoro, taasisi ya Tanzania Islamic Foundation, ambao wameshikamana nasi katika ujenzi wa nyumba hii ya kuabudu, nyumba hii ya ibada, nyumba hii ya Mwenyezi Mungu. Tunawashukuruni sana. Nitoe pongezi nyingi sana kwa Waislamu wa eneo hili kwa kupata msikiti huu ambao ni nyumba ya kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia nitoe pongezi nyingi sana kwa wakazi wa eneo hili kwa kupatikana nyumba hii ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika eneo hili.
Kwani hali inavyokwenda sasa katika jamii yetu na dunia kwa ujumla wake, nyumba hizi za ibada za kumwabudu Mwenyezi Mungu ni vitu muhimu muhimu mno, ni vitu muhimu sana. Hali ya kidunia na jamii yetu kwa ujumla sote tunaijua na tunaisikia. Jamii yetu imeparaganyika, kumekuwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili, kumekuwa na ukatili usiokuwa na kifani. Sasa vitu vyote hivyo, silaha ya kupambana navyo ni kuwa na majengo kama haya. Silaha ya kupambana nayo vyo ni kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu. Kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu inabidi pawe na sehemu maalum za kufanya hivyo, ambapo mafundisho yatafundishwa pale, maadili yatafanyiwa pale. Ni mambo ambayo sote tunayasikia na ni mambo ambayo nadhani viongozi wenzangu, diwani tunaye hapa na wengineo, mara kwa mara yanatukuta katika kuona namna gani jamii yetu iliyoparaganyika. Leo hii tunaambiwa kuna ndoa za jinsia moja. Sasa hilo ni jambo ambalo la ajabu mno, ni jambo ambalo pia la kumkosoa Mwenyezi Mungu katika uumbaji wake. Mwenyezi Mungu kamuumba mwanamke na mwanamume, lakini tunaambiwa kuna ndoa za jinsia moja, mwanamume na mwanamume na mwanamke kwa mwanamke. Sasa unaondoa vipi vitu kama hivyo? Ni kwa kuwa na majengo kama haya, majengo ambayo yataifundisha jamii maadili yaliyokuwa mema na salama, hivyo kuifanya jamii iokoke katika madhara hayo makubwa na mabaya. Leo hii kuna hali ya ukatili wa ajabu unafanyika kwa watoto wadogo, wanawake na vinginevyo. Kuna itikadi mbaya zinafanyika za kuchukuliwa za mambo ya kishirikina, kuifanya jamii iwe katika hali ya uharibifu wa hovyo. Unaondoa vipi yote hayo? Ni lazima vitu kama hivi viwepo. Ndio maana nimesema natoa pongezi si kwa Waislamu tu, lakini kwa wanajamii wote wa eneo hili kwa kupatikana kitu kama hiki au kwa kupatikana nyumba za kuabudia kama hizi, kama alivyozungumza Mheshimiwa Diwani, umuhimu wa nyumba kama hizi. Na yale ambayo labda kama alivyogusia kidogo Mheshimiwa Diwani yalitokea kwa namna moja ama nyingine, ni mambo ambayo yapo kwa binadamu sisi yakaweza kutokea. Binadamu kuhitilafiana kidogo hivi na hivi, hayo yapo, yanaweza kutokea. Na mimi nimefurahi sana nikiwa kama shehe wa mkoa, nikiwa kama pia mwenyekiti wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mbeya, mimi nawapongeza na ninawashukuru wakazi wengine wote wa hapa wa eneo hili la Lumbila, wale hususan wale ambao hawakuwa wa dini hii ya Kiislamu, kwa kile walichokifanya kutoa dukuduku lao moyoni ni kitu kizuri. Yule mtu anayesema lile ambalo anajihisi ni mzuri kuliko yule anayekaa na jambo moyoni. Yule anayekaa na jambo moyoni ni kwamba anaficha uadui ambao utakuwepo kwa muda mrefu sana, lakini anayetoa dukuduku lake ni mtu mzuri, unamuelewa kabisa kwamba huyu mwenzangu kuna hiki na kile. Na Tanzania ni nchi ya amani, nchi ya mashirikiano, nchi ya maelewano. Kwa hiyo linapoeleweka dukuduku fulani la mwingine, ni jambo rahisi la watu kuweza kukutana, kuelewana na kuyapanga mambo yakaenda sawa sawa. Sisi katika makutano yetu ya kamati ya amani ya viongozi wa dini, ikiwa mimi mwenyekiti na wenzangu maaskofu kule na maaskofu wa Roma na maaskofu wengine, msimamo wetu huwa ni kuona kwamba yanakuwepo mashirikiano na maelewano na mahusiano mazuri baina ya watu wa dini tofauti, kwa maana ya Waislamu na Wakristo. Kwa hivyo haya ambayo yametokea huku kwa kweli hatupendi kuyaona yatokee, lakini pia kama nilivyosema, mimi nawapongeza na nawashukuru wakazi wale kwa kutoa lile dukuduku lao, kwa kusema kile ambacho walikuwa wanakihisi, na ninaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa namna ambavyo Watanzania tumekuwa watu ambao tunaishi kwa kupendana na kuelewana, tunaishi kwa kuvumiliana, kwa kustahimiliana, kwamba watu wakazi wa eneo hili, Mheshimiwa Diwani, sina shaka kwamba hali itakwenda kutulia, watu watashirikiana katika dini zote mbili, Waislamu na Wakristo watashirikiana, watakaa vizuri na maisha yatakwenda vizuri kama ambavyo Tanzania imekuwa katika hali ya namna hiyo. Tumekuwa sisi hata wakati mwingine unakuta familia zingine zina Wakristo na Waislamu, mambo hayo yapo. Sasa kitu kama hiki ni kitu ambacho kilitokea tu na kilitokea, nirudie tena kusema kilitokea kwamba ilikuwa ni vizuri, ikaeleweka shida ni nini. Na hata lile lililozungumzwa kuhusu utoaji ule wa sauti, na hususan nafahamu sisi tuna utoaji wa muda mfupi wa sauti kabla ya kufanya ibada yetu yoyote, ikiwa ni kiashirio cha kuingia muda wa swala. Baadaye hali hiyo itakuja kuvumilika na kuzoeleka. Hayo yamewahi kutokea katika baadhi ya nchi nyingine pia, lakini baadaye watu wanazoeana na kuona ni sawa sawa, Mimi natoa sauti na adhini kuwaita watu waje kuswali, mwenzangu anapiga kengele. Kwa hiyo inakwenda mwisho, watu wanazoeana, mambo yanakwenda na maisha yanakwenda. Sio vitu vya ajabu, ni vitu ambavyo vipo katika maisha, na hali hiyo tu ilikuwa ni changamoto iliyotokea, lakini naamini kabisa mtaishi vizuri na masikizano yatakuwepo, hali itakuwa salama kabisa. Ndugu zangu, ujenzi wa msikiti kwetu sisi Waislamu ni kitu muhimu kwa ajili ya kuweka kituo cha kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu, kituo cha kuweza kufundishana dini yetu, namna gani ya kutekeleza dini yetu. Na hilo basi, wale waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzoni kabisa walimuuliza Mtume, hii msikiti imeanzaanzaje na imekuwaje na upi ulikuwa msikiti wa kwanza? Sahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Dharr siku moja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Dharr anasema qultu ya Rasulullah, nikamwambia ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ayu masjid wudi'a fil ardi awwalan, je, upi ulikuwa ndio msikiti wa kwanza kuwekwa katika ardhi mwanzo kabisa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akasema Masjidul Haram, msikiti wa Maka mtukufu ndio ulikuwa msikiti wa kwanza kuweza kujengwa kwa ajili ya watu waweze kufanya ibada. Qultu thumma ay, nikasema kisha msikiti gani? Qala almasjidul Aqsa. Bwana Mtume akasema msikiti wa Aqsa, msikiti uliopo mji wa Jerusalem, ule ndio msikiti wa pili baada ya Masjidul Haram. Qultu kam bainihuma qal, akasema nilimuuliza tena ilikuwa ni muda gani kati ya msikiti wa Maka na ule msikiti ulioko Palestine kule, kule Jerusalem au Quds. Akasema 40 sana, ni miaka 40. Msikiti wa Maka toka ulipojengwa ikapita miaka 40. Msikiti wa pili kuwepo duniani kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ulijengwa kule Quds, Palestine kule au Jerusalem kule, ulijengwa baada ya miaka 40, misikiti ambayo mpaka leo ipo. Thumma qala, Bwana Mtume kisha akasema ayyuma adraktuka salat fasalli fahuwa masjidun, wa fi riwaya fakulluha masjidun. Akamwambia Abu Dharr kwamba pale swala itakapokukuta popote basi wewe uswali, kwani kulluha masjidun, fi riwayati ukhra, kwamba yote ni misikiti. Hapa Mtume anatufundisha nini? Ni kwamba leo hii msikiti umejengwa hapa, si kwamba ni kwa ajili ya watu wa Lumbila peke yake. Msikiti huu ni wetu sote. Ibada itakapomkuta Muislamu eneo hili ataswali. Kwa hiyo ni msikiti wetu, na kama ni msikiti wetu, nadhani shukurani zinakuwa nyingi sana kwa wenzetu watifu kwa kile walichotufanyia. Na huo ndio urahisi ambao tumefundishwa katika dini yetu kwamba popote utakapofika utakuta msikiti basi uswali. Na vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man bana lillahi masjidan yanbaghi bihi wajhahu wajha Allahi bala Allahu lahu baitan fil janna, yule atakayejenga msikiti, katika hadithi iliyopokelewa na Uthman ibn Affan kwamba yule atakayejenga msikiti, lakini ujenzi wake ule sio waria kujionyesha kwamba yeye ana pesa nyingi, watu wajue da huyu tena ndio taikuni fulani. Hapana, ujenzi wake ule anajenga kwa ajili ya kupata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu, basi siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba kule peponi insha Allah. Na tunaomba Mwenyezi Mungu awajengee nyumba nyingi hao wenzetu, maanake wamejenga hapa tena wanatuambia wanataka kwenda Geita wapi kufungua misikiti mingine, na tunawashuhudia wanafanya jitihada kubwa, na kama ambavyo pia nichomekee kidogo, tunawaombeni mzidishe jitihada kutusaidia sisi huku, maanake yeye mnakimbilia pwani tu huko na huku tuna uhitaji mkubwa, tunahitaji misikiti mingi, tunahitaji jitihada zenu kusaidiana na sisi hata katika mambo mengine ambayo sio faida ya Waislamu peke yake, mambo ya ujenzi wa mashule, ujenzi wa zahanati, ikiwepo zahanati inamsaidia Muislamu na sio kwa Muislamu, na vitu vingine vingi tu. Tafadhalini mtukumbuke watu wa maeneo kama haya, tuko pembezoni, lakini uhitaji ni mkubwa sana. Ndugu zangu, ujenzi wa misikiti haufanyiki hivi hivi. Anayejenga msikiti sio kila mtu atajenga msikiti. Mwingine anaweza kuwa na mipesa yake mingi mno, ni taikuni, ni trilionea. Ukimfuata pale shekhe, umeenda na kanzu yako, unamshauri kwa jambo jema. Kuna watu wa eneo fulani hawana sehemu ya kufanyia ibada, tunaomba msaada wako katika ujenzi ule. Basi anaweza kuitikia alafu asitimize ahadi, au anaweza asikuitikie kabisa.
Sasa Mwenyezi Mungu anatuelekeza kwamba wanaojenga misikiti ni watu wa namna gani. Hebu tumsikie Mwenyezi Mungu anasemaje. Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir. Wanaojenga misikiti kwa hakika ni wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu kikweli kweli, sio imani ya mdomoni peke yake, lakini ni imani ambayo hata mioyoni ipo. Wamemwamini Mwenyezi Mungu na wameamini siku ya mwisho. Wale wenye imani za kweli basi ndio wanaofanya vitu kama hivi. Kwa hivyo tukiwaona ndugu zetu hao wanafanya haya, si bure, si hivi hivi. Yote ni katika mwongozo ambao Mwenyezi Mungu ametupa, ni watu wa aina fulani. Mkurugenzi wa ujenzi wa Tanzania Islamic Foundation amezungumza hapa, walau ilikuwa ni kwa ufupi, amezungumza umuhimu wa maisha ya msikiti baada ya kufunguliwa. Leo hii msikiti ni mzuri, rangi nzuri, mazulia mazuri, maji yanatoka vizuri, lakini hali hiyo sio kama inaishia hapa. Hali hiyo inahitaji jambo lingine. Ukipata mtoto, kuna masuala ya ulezi, ujipange namna ya kumlea. Kwa hivyo mkurugenzi wetu Alhaji Nadir, uwe makini. Tumepewa usia hapa kwamba tuangalie wenzetu wametoa mapesa ambayo labda wangepeleka sehemu nyingine au wangefanyia kitu kingine, wametuletea sisi hapa. Cha kufanya sisi ni kuutunza msikiti. Siku nyingine utakapokuja katika ziara nyingine, basi wao wanakuta tena kuta haijulikani kuta ina rangi gani. Sasa hivi ni cream, na unafika hapo unakuta kuta sijui rangi gani, hujui ni rangi gani. Na aliyosema sio amesema hivi hivi, ndio sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi iliyopokelewa na Bi Aisha mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba anna Nabii sallallahu alaihi wasallam amara bibinai almasajid fi dawr. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha ujenzi wa misikiti, wa amara biha an tunadhafa wa tutayyaba, akaamrisha. Lakini pia Mtume ameamrisha misikiti hiyo inadhifiwe na ifanywe uzuri, kwa maana ya kwamba itunzwe. Kwa hiyo mkurugenzi ameongea sunna ya Mtume. Mtume anataka hivyo kwamba vitu kama hivi na hususan misikiti, basi inapokuwa imejengwa uangalizi uwe mkubwa. Na hilo si jukumu la uongozi peke yake, jukumu letu sote Waislamu. Kuna wakati mwingine mtu maji wala hajali, nafungua maji yanatoka yeye hajali, au koki ya maji anaitumia anavyotaka yeye. Ulinzi na utunzaji wa msikiti ni jukumu letu sisi wote, tuwe makini sana katika kuangalia vitu hivyo. Ndugu zangu, mwishoni niseme tu kwamba katika risala kumekuwa na hitajio la Hoover machine, mashine ya kusafishia zulia. Waswahili wanasema ukibebwa basi usijilegeze. Haiwezekani umetujengea msikiti basi tuwaambie tena bwana tuletee na mashine au tufanye hivyo mkurugenzi. Haifai. Inabidi sisi wenyewe sasa swala hilo iwe kama vile jamaa zetu hao watifu hawajalisikia, la kwetu sisi hilo. Na mimi kwa upande wangu naanzisha mchango wa shilingi 50,000 kwamba mashine tuitafute sisi wenyewe na tuitunze, tukiwa nayo tuitunze na tuangalie usafi tunaofanya vipi. Kwa mara nyingine tena nitoe shukrani nyingi kwa ndugu zetu waliotufadhili, na nirudie tena kukazia umuhimu wa kutunza msikiti na umuhimu wa vituo hivi kwa ustawi mzuri wa jamii yetu, kwa sababu vituo hivi vya ibada vinapokuwepo, iwe kwa Waislamu au Wakristo, vinaisaidia jamii kwenda katika njia iliyokuwa nzuri na ya salama. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nikushukuru sana Sheikh wa Mkoa kwa ajili ya hotuba nzuri. Nashukuru sana ndugu zetu wa Morogoro ambao mko ni wadau wakubwa wa ujenzi wa msikiti huu. Nashukuru sana, mmeniletea mradi mkubwa kwenye kata yangu, mmeniongezea ustaarabu. Uwepo wa nyumba ya ibada, ustaarabu pia utaongezeka. Naamini vibaka watapungua kupitia ibada, wachawi pia watapungua pia kupitia ibada. Manake maeneo mengi ambayo hayana ibada, mambo mengi ya uhalifu yanaongezeka. Lakini pakiwepo na mahali kama hapa ibada, mambo mengi maovu yanapotea. Kwa hili naomba niwapongeze mno. Hata awali niliongea ya kwamba hata wananchi wa maeneo haya, kama kulikuwa na kero yoyote ya kishetani, Uwepo wa msikiti pia unaleta ustaarabu na uponyaji kwenye maeneo husika. Kwa hili halina kipingamizi. Hivyo tunashukuru sana kwa ajili ya uwepo wa msikiti huu. Ndani ya kata yangu nikiangalia na misikiti kama minne. Mimi naamini ya kwamba uwepo wa msikiti hii ustaarabu pia unaongezeka kwenye maeneo yetu. Ni sawa na dini zingine zikiwepo pia ustaarabu unaongezeka kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo hamna kipingamizi kwa habari ya ibada mahali hapa. Nimeongelea kero ya sauti, mkamwabudu Mungu vile ambavyo ustaarabu wenu unasema. Amina jamani, hapana kipingamizi. Kile kwa sauti asubuhi kinatuamsha, tunaanza mambo mengine ya siku mpya. Mtu kwa bahati mbaya wale mpaka saa 10, wale mpaka saa 1, saa 11 unaamka. Ni jambo la baraka pia hilo. Unataka ulale saa ngapi? Unataka ulale mpaka saa 1? Utakuwa maskini. Tuna haja ya kuamka mapema kufanya ibada, pia tukatafute hela kwa mambo mengine. Sawa jamani? Kwa hiyo watu wengi tunashindwa kuamka sababu ya nini? Kwamba tunaona tunashindwa, labda mbona hamna kitu cha kuniamsha. Unaweka alarm. Yaani alarm? Muda huo imamu akishapiga swala hapa tunaamka. Nilisikia kwa mara ya kwanza, nadhani ilikuwa ni siku 4 zilizopita. Ya, nikasikia ambia tayari Lumbila tunasikia tayari ibada ya asubuhi inakuja. Aha, na mimi nikaamka nikujiandaa kwenda kwenye mambo mengine ya kufanya serikali na yangu binafsi pia kwenda shambani, si ni wakulima pia wengine, sio jamani eh? Ya, kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa uwepo wa msikiti huu. Nimeongea mengi, lakini hatuna kipingamizi na ibada. Hatuna kipingamizi na ibada. Ibada ni lazima iwepo, mtakwenda kufanya ibada kama vile ambavyo ni stahili ya imani yenu. Pasiwepo na kipingamizi cha aina yoyote. Unajua tumetofautiana. Kuna mtu anapenda kula mboga ya majani, mwingine anapenda kula nyama, mwingine hapendi ibada, mwingine anapenda ibada. Yote haya pia ni aina pia binadamu pia. Tumejaliwa hivyo. Kwa sisi ni binadamu hadi mapungufu ya kiaina, lakini isije ikachukuliwa kwamba kata Iwambi mtaa wa Lumbila ulikataa ujenzi wa msikiti. Hapana, hatujakataa. Ni namna ya mtu mwenyewe anavyopokea. Kwa sisi hatuko radhi kukataa habari ya imani. Baba yetu wa taifa aliongea kwa habari ya imani. Serikali ndio haina nini? Haina dini. Lakini mwananchi wake ana nini? Ana dini. Kwa hiyo hatuna namna ya kukataa kwamba fulani sifanye wapi, nani alikwambia? Hata tukapeleka barua wapi ya mazuio, mimi nitakushangaa. Ikija kwenye kata yangu nitapitisha, jengeni hekalu lenu, jengeni msikiti wenu, biashara imeisha. Lengo tunapunguza nini? Uhalifu. Hatupendi watu kuchomwa na moto, hatupendi watu kuwa makahaba kupindukia, eh? Na leo tumesikia habari ya ushoga. Ni jambo ambalo ni la kuhuzunisha na la aibu. Mwanaume unakwenda kuingiliwa katika mazingira tofauti, ni jambo la aibu. Mimi niwapongeze mno ndugu zangu Waislamu kwa kile ambacho wamekianzisha hapa Tanzania. Niliona yale maandamano, niliyapongeza mno kwamba wananchi wote tungeliamka na kupinga kitendo hiki cha aibu, ingekuwa ni njema zaidi. Lakini vile ndugu zetu mmeanza, tunaunga mkono. Hatuko tayari kupokea ushoga Tanzania. Hii haipo wala haikubaliki. Kwa hiyo kile ambacho mmekifanya na kile ambacho mnakemea ni kitu cha maana sana kwa nchi yetu. Tutaiponya nchi yetu, tutawaponya watoto wetu ni kupitia imani hii. Sasa bila haya jamani, tutafika wapi? Sina mengi ya kuongea zaidi ya kuwapongeza kwa ajili ya hiki ambacho mmekifanya mahali hapa. Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya, nguvu, siha ya kusimama leo mbele yenu. Pili, niwashukuru wazazi wangu kwa kunilea na kunipa malezi mema. Tatu, napenda kuishukuru serikali yangu chini ya chama changu cha Mapinduzi kwa mwenyekiti Mama Samia, kwani ndio waliotupa ushirikiano tokea mwanzo mpaka mwisho wa zoezi hili. Nakumbuka mwaka 2017 kama sio 18, Siku kama ya leo tulikutana hapa na mheshimiwa diwani huyu huyu, tulikuwa tukifungua madrasa hii na tukaweka maadhimio ya kujenga msikiti. Alhamdulillah rabbil alamina, kama sio chini ya miaka 4 au 5, leo swala limekamilika. Tatu, naishukuru sana taasisi ya Tanzania Islamic Foundation, kwani ndo wadau wa kwanza waliotupa ushirikiano katika ujenzi tokea mwanzo mpaka mwisho wa msikiti huu. Pili, naishukuru taasisi ya The Tanzania Baluch Community ambayo taasisi yetu ilituanzishia mwanzo wa kiwanja hichi na madrasa hii. Pia naishukuru taasisi ya BAKWATA chini ya Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, wametupa ushirikiano mkubwa. Hata leo katika ufunguzi huu nimemsumbua sana kwa sababu tulikuwa kidogo kuna mchanganyiko wa siku ya ufunguzi, lakini alhamdulillah shehe wangu hakuniangusha, akaniambia nitakuja, na kweli mnamuona yupo hapa mbele yenu. Mwisho, napenda niwashukuru Waislamu wote wa maeneo haya ya Lumbila na mkoa mzima. Leo wamekubali wito wangu, ndugu zangu, jamaa zangu, marafiki wote niliowaalika kuja katika shughuli hii hawakunivunja moyo na wamekuja, wameshiriki na tupo nao mpaka saa hizi. Ombi langu kwa waumini, majirani tunaozunguka msikiti huu, naomba tuutunze msikiti huu, mimi nikiwa kiongozi wenu, nikiwa mfano kwenu, ili tusije tukatia aibu katika taasisi ambazo zimeshirikiana na sisi. Ndani ya siku zijazo wakija kutembea wakute mazingira kama yalivyokabidhiwa leo, ikiwemo miundombinu ya maji, umeme, ndani usafi na kila kitu. Lakini pia nimwombe Mwenyezi Mungu atustiri sisi Waislamu tunaozunguka msikiti huu, isiwe fitna baina yetu ya kutukosanisha baina ya jirani na jirani, ndugu na ndugu, baba na mtoto, iwe ni mema au ni chachu baina yetu, na sisi tuweze kushirikiana na wengine katika kuendeleza Uislamu. Mwisho, niombe radhi kwa wageni wote waalikwa, kama kuna sehemu tumekosea, tumekukwaza, haikuwa dhamira yetu. Sisi ni binadamu na bado tutaendelea kujifunza. Pale tulipokosea, naomba mtusame, muda umekwenda, lakini Mwenyezi Mungu atawalipa, kwa sababu tumekaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumeona bora hii kazi tuikamilishe leo. Assalamu alaikum wal afwa minkum.